Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli Allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham Allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullahu. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina amanu ma'ahu idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha hatta tu'minu billahi wahdahu illa qawla Ibrahima liabihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allahi min shay rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir rabbana la taj'alna fitnatan lilladhina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim. Laqad kana lakum fihim uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa man yatawalla fa inna Allaha huwal ghaniyyul hamid. Tunaondokea kwenye aya ya 4 ya Suratul Mumtahana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelimisha jambo na anatuhamasisha kwalo, tuwaige watu wema ili tupate kufanikiwa, na tuache kutumia akili zetu za kuzaliwa tukafikiri tunao uwezo wa kubuni amali nzuri ambazo Allah atazipenda bila ya kuwa zipo katika utaratibu wa mwongozo aliyouteremsha au wa mtume katika mitume aliyowatuma. Aya hii inasema qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu, nyinyi wafuasi wa Muhammad waumini mna kiigizo kizuri kwa Ibrahim na waliokuwa pamoja naye. Qad kana lakum ya ma'ashara almu'minin, munacho nyinyi enyi waumini, qudwatun, kigezo au kiigizo, hasanatun, kizuri tu, yani mna mahala pa kuiga. Kiigizo hicho ni kipi na tuige vipi? Qad kana lakum ya ma'ashara almu'minin, kwa hakika mnacho nyinyi enyi waumini, qudwatun hasanatun, kiigizo kizuri, Fil khalili Ibrahim, kwa huyu mwandani wa Allah Ibrahim, wa mammahu, na wale waliokuwa pamoja naye. Ibrahimu alikuwa mtume kama ambavyo huyu mwenzenu Muhammad ni mtume kwenu. Kapingwa kama ambavyo na nyinyi mnampinga Muhammad, lakini kulipatikana waliomkubali kama ambavyo na kwa Muhammad wako waliomkubali. Sasa wale wanaomwamini Muhammad wajifunze kwa wale waliomwamini Ibrahim kwenye mazingira ya kupingwa na kukataliwa. Kad kana lakum fi ya ma'shara almu'minina qudwatun hasanatun fil khalili Ibrahima wa man ma'ahu min almu'minin. Nyinyi waumini wafuasi wa Muhammad muna kiigizo kizuri kwa Ibrahim Khalilullah na wale waumini waliokuwa pamoja naye. Mnaiga nini kwa hawa watu? Idh qalu liqaumihim, waigeni pale waliposema kuwaambia watu wao, inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Watu wa Ibrahim waliwaambia viongozi wao, inna buraa'u minkum, sisi tumejiweka mbali na nyinyi, wa mimma ta'buduna min dunillahi, na tumejitenga mbali na dini yenu mnayoiabudia. Kwa lugha nzuri na nyepesi, Allah anapotuma mtume kwenye nchi yoyote tangu huko nyuma, hapo mahala huwa pana taratibu, pana viongozi. Watu wa hapo wanakuwa wana mila yao na dasturi yao. Sasa hutumwa mtume ikiwa mila za hapo na dasturi za hapo Allah hajarizika nazo. Viongozi wapo, sio kwamba hapana, na watu wanawatii viongozi wao, wanaishi kwa amani kwa sababu wamekubaliana kwenye wanayoyafanya. Lakini tatizo ni kwamba Allah huwa hajaridhishwa na kinachofanywa. Mila, dasturi, silka za hapo Allah hakubaliani nazo. Sasa anapomtuma mtume wake huja na mambo mapya. Watu wa hapo alipoletwa mtume mambo hayo hawajayazoea, na bila shaka kwa sababu wanayo yao walioyazoea na wanayapenda, haya mapya watayachukia na watayapinga. Sasa Ibrahim ni mtume kama ambavyo Muhammad naye alikuwa ni mtume. Lakini Ibrahim alipopewa huo utume, kakuta watu wana dini zao, kakuta taifa lina viongozi wake, nidhamu ya uendeshaji nchi ilikuwa imekubaliwa na raia, japo wanadhulumiwa, lakini ndio ishazoea hivi, ndio wazee wetu waliishi hivi hivi. Kwa hiyo kile alichokuja nacho Ibrahim cha kumpwekesha Allah, kusimamia haki na uadilifu, kukataza dhulma na maonevu, kuna watu walikikubali na wakamuunga mkono. Hayo hayo aliyoyafanya Ibrahim wakati wake kwenye taifa lake, ndiyo aliyokuja kuyafanya Muhammad kwa watu wake kwenye taifa lake. Wakampinga wenye nguvu, wenye mamlaka, lakini alipata watu ambao walimuunga mkono. Fikra alokuja nayo wameikubali. Kwa hiyo hawa ambao wamemkubali mtume ndo wanaambiwa waige kwa wenzao waliopita kabla yao, waliomkubali Ibrahim. Walipingwa na wao vile vile, lakini walikuwa na msimamo. Kwa hiyo na nyinyi muige msimamo. Watu wa Ibrahim muwaige vipi? Wapi? Idh qalu liqaumihim, pale walipowaambia watu wao, inna buraau minkum. Raia wanawaambia viongozi, kama nyinyi mnajihesabu ni viongozi, sisi hatumo katika wanaoongozwa na nyinyi.
Tunakukataeni. Buraau minkum, sisi tunakukataeni nyinyi, sio viongozi wetu. Munakoongoza nyinyi sisi hatwendi. Ya halali kwenu sisi tunayapinga, ni haramu, na tunayokuja nayo sisi tunayoyaona ni sawa, nyinyi ndo mnayakataa. Kwa hiyo hatuwezi kukubaliana. Inna buraau minkum, tunajitenga na nyinyi. Hawajakimbia, wako hapo hapo, lakini viongozi na sera zao, dira zao, mikakati yao, mila na utamaduni wao, hawa waliomfahamu Allah vyote hivyo walivikataa. Kwa hiyo wanawaambia viongozi wa maeneo yao, mkijisikia nyinyi ni viongozi na chini mna raia wenu, sisi hatumo, sisi nyinyi hatuwakubali. Inna buraau minkum. La kwanza hilo, wameukataa uongozi ambao watu wake ni washirikina, na Allah hataki kushirikishwa, na wao wamemkubali Allah. Jengine walilolikataa tunaloambiwa tuwaige, wa mimma taabuduna min duni llahi, tunajiweka mbali na hivyo mnavyoabudia badala ya Allah. Nyinyi kama viongozi, sisi haturidhiki, hatuendi na kwa mwongozo wenu. Mila na dini yenu mnayoabudia sisi pia tunaikataa. Kwa hiyo tunawakataa viongozi na tunaukana huo mwongozo wanaoutumia katika mila na desturi yao. Sisi hivyo vitu havituhusu. Msituhesabu sisi ni raia wenu, wala msituhesabu ni waumini kwenye imani yenu mlioamini. Kwa hiyo tumeambiwa sisi wafuasi wa Muhammad tuchukue mfano, tuuige mfano huu kwa Ibrahim na waliokuwa pamoja naye. Hina qalu lilkuffari, tuwaige pale waliposema kuwaambia makafiri, innana mutabarriuna minkum, sisi nyinyi tunawakataa, tumejiweka mbali na nyinyi, sisi tumejitenga mbali na nyinyi, hatuwatambui. Wa minal asnami, na tumejiweka mbali na masanamu yenu ambayo kwenu nyinyi mnasema ni miungu, hatuitambui miungu hiyo. Allati, miungu ambayo taabudunaha min dunillahi, nyinyi ndo mnaiabudu badala ya Allah. Kwa hiyo tunaukataa uongozi wenu, sisi hautuhusu, na tunakataa dini yenu na ibada zenu, sisi hatukubaliani nazo. Wale wa Ibrahimu walifanya maamuzi haya, na nyinyi mnaambiwa hebu muige basi, chukueni huo kama mfano, kama kiigizo. Kataeni ushirikina, japo unapendwa na unalindwa na wenyewe, na muwakatae hao walinzi wa ushirikina. Msikubali wakakupeni maagizo ambayo yanapingana na mila yenu, dini yenu, imani yenu. Msikubali. Watu wa Ibrahim walisema katika msimamo wao huo, kafarna bikum, tunakukataeni, tunakukufuruni. Mkijisikia nyinyi ni viongozi na mkajifaharisha chini yenu kuna raia, sisi si wo raia wenu, msituhesabu kabisa kwenye mila yenu hiyo. Kafarna bikum, maana yake kafarna bidinikum wa tariqatikum, dini yenu tunaikataa, ambayo ndo mpango wa mjini, mila ya nchi. Hawa watu wachache wanasema hiyo sisi tuko mbali nayo. Kafarna bidinikum, tunaikufuru dini yenu, wa tariqatikum, na tunakataa lifestyle yenu, njia ya maisha mnayoishi. Sisi tuna yetu, haikubaliani na yenu. Ni kama ile walioambiwa watu wa Maka, wafuasi wa Mtume Muhammad, wamewaambia makafiri, lakum dinukum waliya dini, nyinyi nendeni tu na mila yenu na dini yenu, Lakini na mimi niacheni niende kwa mujibu wa dini yangu. Bakini na dini yenu, abuduni kwa namna ambavyo nyinyi mmezoea, lakini sisi tuna mtindo mpya wa ibada na haturuhusiwi kuabudu kwa mtindo mnaoabudu nyinyi. Kafarna bikum bimaana kafarna bidinikum wa tariqatikum, tunaikataa dini yenu na tunakataa lifestyle yenu, mtindo wenu wa maisha. Si hayo tu, wabada bainana wa bainakumul adawatu walbaghdau abadan, na kuanzia sasa pameshajitokeza uadui na chuki baina yetu sisi na nyinyi. Wabada, na imeshajitokeza, iko wazi, imedhihiri, bainana wa bainakum, baina yetu sisi na nyinyi, aladawatu walbaghdau, uadui na chuki. Nyinyi mnatuchukia, na kwa sura ya pili na sisi tutawachukia, itakuwa hatupendani. Walbaghdha, na pameshajitokeza chuki. Uadui na chuki ni ndugu, tena mapacha. Unanichukia, kwa hivyo utanifanyia tu uadui wowote, na mimi nikijua unanichukia automatically nitakuchukia na nitakuwa na tahadhari ya kujikinga au kukwepa uadui wako. Kwa hiyo kama hii ndo njia mliochagua, hamtaki kuamini Mungu ni mmoja, sisi tunaamini Mungu ni mmoja. Hamtaki kukubaliana na msimamo wetu, na sisi hatutaki kukubaliana na msimamo wenu. Hivi vitu havikubaliani, havielewani. Kwa hiyo kaeni upande wenu na sisi tunakaa upande wetu. Fanyeni ibada zenu kivyenu, msilazimishe na sisi tukubaliane na ibada zenu. Sisi tunafanya ibada zetu kivyetu. Tutaenda hivi, mtatuchukia na sisi tutawachukia, mtatufanyia uadui na tutachukua tahadhari ya kujikinga na uadui wenu. Jambo hili litakuwa abadan, all life long. Kwa muda wote ambao sisi tutakuwa hai hapa duniani tutaishi hivi. Kamwe hatutokubaliana na dini yenu kama ambavyo na nyinyi hamtaki kukubaliana na dini yetu. Tutakuwa maadui hata tu'minu billahi wahdahu, mpaka mtakapokubali kumwamini Mungu mmoja peke yake. Mtakuwa ni kama sisi ni ndugu zetu, uadui utaisha. Lakini sisi msitegemee kuja kwenye imani yenu, na sisi hatutowaridhia mkibakia kwenye imani yenu mpaka mkubaliane na imani yetu, kwa sababu kwa mtazamo wetu Mungu ni mmoja, hana mshirika. Haliwezi kuwa sanamu likawa ni Mungu. Kwa hiyo umedhihiri uadui baina yetu na nyinyi, bimaana dhaharat, umeshadhihiri bainana wa bainakum, baina yetu sisi waumini na baina yenu washirikina, aladawatu walbaghdhau, umeshadhihiri uadui na chuki, ila alabadi, kwa muda wote tutakaokuwa tuko hai hapa duniani tutakuwa maadui hivyo hivyo. Madumtum ala hadhihi alhala, tutaendelea kubaki ni maadui zenu kwa muda wote ambao mtaendelea kudumu kwenye hali hii ya kumshirikisha Allah. Hata tu'minu billahi wahdahu, mpaka mtakapokubali kumwamini Allah mmoja peke yake. Hapo ndio itakuwa mwisho wa uadui. Ila an tuwahidu Allah, tutaendelea kuwa maadui sisi na nyinyi mpaka mtakapoamua kumpwekesha Allah. Fataabuduhu wahdahu, na mkakubali kumwabudu Mola mmoja peke yake. Hapo uadui utakuwa umeisha, sote tutakuwa ndugu. Watatruku ma antum alaihi min ashirki wal authani, mpaka mtakapoacha hayo mlionayo katika mila ya ushirikina na kuabudu masanamu. Anayestahiki kuabudiwa ni mmoja tu. Kwa muda wote mtakapolikataa hili, sisi tutakuwa maadui na nyinyi mpaka mlikubali hili.
Sio kwamba mpaka na sisi tukubali lenu, lenu hatulikubali. Ndio maana wakasema umeshadhihiri uadui, hilo hatulikubali katu, mpaka nyinyi muache mlionayo mkubaliane na hili. Qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, amara Allahu almu'minin, kwa aya hii Allah amewaamrisha waumini wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam an yaqtadu bi Ibrahim al-Khalil alayhi salam, wamuige Ibrahim mwandani wa Allah alayhi salam, wa billadhina ma'ahu, na wawaige wale waumini waliokuwa pamoja na Ibrahim, fi adawati almushrikina wa tabarruihim minhum, waliishi maisha ya uadui na waliutangaza wazi kwa maneno na vitendo uadui wao na washirikina, na wakajitenga nao. Wamejitenga nao, wakaambia sisi mila yenu kamwe hatukubaliani nayo, na ibada zenu hatutojaribu hata siku moja kuabudu ibada hizo. Kwa hiyo tutakuwa maadui hivi hivi kwa muda wote tutakaobaki hai hapa duniani. Na waumini wafuasi wa Muhammad wameamrishwa waige. Hiyo ndo njia ya sawa, sio watu wakikufuru na wewe unakufuru nao. Nasema mambo na watu bwana, kama mambo na watu wanakokwenda na wewe utakwenda nao. Lianna al-imana, kwa sababu imani, waumini wameambiwa wawaige watu wa Ibrahim. Lianna al-imana, kwa sababu imani yaktadhi muqata'ata a'da'i llahi wa bughdihim, imani ya tauhidi inataka uachane na maadui wa Allah na uwachukie. Allah anawachukia na wewe unasema unampenda Allah, lazima uwachukie anaowachukia Allah. Wapenzi wako wawe ni wale ambao anawapenda Allah. Hili ndilo waliloagizwa watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Illa qaula Ibrahima li abihi, isipokuwa kitu kimoja kwa Ibrahimu musiige, vingine hivyo vizuri muigeni, ila isipokuwa musiige qaula Ibrahima li abihi, kauli ya Ibrahim aliyomwambia baba yake. Kauli gani? La astaghfiranna laka, baba yangu nitakuombea msamaha kwa Allah. Yani ila isipokuwa musiige fi istighfari Ibrahima li abihi, suala la kumuombea msamaha Ibrahimu baba yake. Fala taktadu bihi, hili msimuige kamwe. Fa innahu innama astaghfara li abihi almushriki, huyu Ibrahim alimuombea istighfari, kamuombea msamaha baba yake ambaye ni mshirikina, rajaa islamihi, kwa kutaraji labda atasilimu. Kwenda kwa istighfari yake Allah akamsaidia, akasukuma moyo wake, akamgeuza imani yake, akasilimu. Alikuwa anatarajia hilo Ibrahim. Haonewe huruma. Allah ajitahidi atumie nguvu yake aurekebishe moyo wa baba yake mpaka aikubali imani. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama na waumini wafuasi wake mtume wamekatazwa kuwaombea dua washirikina au kuwaombea msamaha. Kwenye Suratu Tauba Allah amesema, ma kana linabiyin, hairuhusiwi kwa mtume yoyote, wala lilladhina amanu, wala hairuhusiwi kwa waumini wafuasi wa mtume, an yastaghfiru lilmushrikina, kuwaombea msamaha watu wenye kumshirikisha Allah, watu wenye miungu mingi ya kutengenezwa. Walau kanu uli qurba, hata kama watakuwa ni ndugu zao wa karibu, baba yake mtu au mwanawe aliyemzaa, huruhusiwi kumwombea msamaha kwa Allah. Min baadi ma tabayyana lahum, baada ya kuwabainikia hawa waumini, annahum min ashabi nari, Kwamba hao wanaowaombea msamaha ni watu wa motoni. Akiwa yuhai na unampenda, jaribu kadiri inavyowezekana umlinganie kwa kujenga hoja, kumuonyesha dalili, uongeze muda wa kufanya naye maongezi, yani conversation, utumie lugha ya kumshawishi mpaka aelewe Mungu ni mmoja. Fanya juhudi uwezayo, maadamu yu hai, usimkatie tamaa. Lakini baada ya kuona huyu mtu hawi, huruhusiwi tena kumwombea msamaha. Na sura hiyo hiyo ikasema, ma kana istighfaru Ibrahima li abihi, haikuwa istighfari ya Ibrahim ya kumwombea baba yake msamaha, illa amma waidatin waadaha iyahu, isipokuwa ilikuwa ni ahadi tu Ibrahimu aliyomwahidi babake. Baba, kama utasilimu, maudhi yote uliyofanya nyuma nitakuombea msamaha kwa Allah. Na dua ya mtoto kwa baba yake akiwa Muislamu inasikilizwa, lakini madam ni mshirikina haisikilizwi. Na badala ya kusikilizwa, huyu muombaji anaingia yeye kwenye dhambi. Kwa hiyo makana istighfaru Ibrahima li abihi, haikuwa istighfari ya Ibrahim kumwombea baba yake illa an mau'idatin, isipokuwa alimuombea kwa ahadi, ukisilimu nitakuombea kwa Allah. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi, ilipomthibitikia Ibrahim kwamba baba yake ni adui wa Allah, mwenyewe akajiridhisha huyu hawi, huyu hasilimu, tabarraa minhu, hata huyo baba yake alijitenga naye mwenyewe Ibrahim baba yake. Falamma tabayyana lahu, ilipombainikia annahu aduwwun lillahi, kwamba huyu baba yake ni adui wa Allah, hataki kutengenea, tabarraa minhu, hata baba yake aliachana naye. Kwa hiyo wakubwa wao, viongozi wa taifa, viongozi wa majimbo, viongozi wa nani, wote wamewaambia inna buraau minkum, hata baba yake pia akiwemo, inna buraau minkum, sisi tumejitenga mbali na nyinyi, tumewakataa. Wa mimma taabuduna min duni llahi, na tunavikataa hivi mnavyoabudia badala ya Allah. Illa qaula Ibrahima, hapa inasemwa isipokuwa msiige kauli ya Ibrahim liabihi, aliyomwambia baba yake, la astaghfiranna laka, baba nitakuombea msamaha. Na hiyo lamu ni lamu lqasam litaakidi lkalam, wallahi nitakuombea msamaha. Kwa hiyo Allah hakuipenda, hakutaka tuige kauli kama hii kwa mtu tunayejiridhisha huyu ni mshirikina, huyu ni adui wa Allah. Kwa hiyo ila isipokuwa musiige fi istighfari Ibrahima liabihi, katika zoezi la kuomba msamaha kwa Ibrahim, kumwombea baba yake, fala taktadu bihi, jambo kama hili msiige, hili sipendi. Fa innahu innama astaghfara liabihi, na eleweni Ibrahim kweli alimuombea msamaha baba yake almushriki, ambaye alikuwa ni mshirikina, rajaa islamihi au rajaa islamahu, alikuwa anatarajia kusilimu kwake, alitegemea sana huenda moyo ukabadilika akasilimu. Lakini falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi, ilipombainikia Ibrahim kwamba baba yake ni adui wa Allah, tabarraa minhu, hata huyo baba yake pia alijiepusha naye, kamkataa. Wama amliku laka min Allahi min shay la astaghfiranna laka wama amliku laka min Allahi min shay, nitakuombea msamaha kwa Allah, lakini baba yangu mimi similiki chochote kwa Allah. Naweza nikakuombea na ninayemuomba asinisikilize. Na ndivyo ilivyokuwa. Ni maneno ya Ibrahimu yananukuliwa.
La astaghfiranna laka, nitakuombea msamaha, lakini katika kuomba kwangu msamaha, wama amliku laka min Allahi min shay, mimi sikumiliki chochote kwa Allah. Naweza nikaomba na Allah asinisikilize. Kwa hiyo nisaidie wewe mwenyewe, nisaidie ili niombe nisikilizwe. Kunisaidia kwako, hebu lainisha moyo wako, achana na ushirikina, muamini Mungu mmoja. Mola wangu mimi hataki kushirikishwa, ni mmoja peke yake. Sasa nisaidie nikuombee msamaha kwa kukubali kumtambua Mola mmoja. Hadha min tatimati kalami Ibrahim, maneno haya ni katika kutimiza maneno anayonukuliwa Ibrahim. Wama amliku laka min Allahi min shay ni maneno ya Ibrahim, anamwambia baba yake, nitakuombea lakini similiki chochote kwa Allah, kwa maana naweza nikaomba nisisikilizwe chochote. Hadha min tatimati kalami Ibrahim, maneno haya ni katika kutimiza nukuu ya maneno anayonukuliwa Ibrahim liabihi, aliyokuwa anaongea na baba yake. Ai, maana yake Ibrahim anamwambia baba yake, ma adfau anka min adhabi llahi shay'a, siwezi nikakunusuru na adhabu ya Allah chochote, hata kwa sehemu ndogo. In ashrakta bihi, ikiwa utamshirikisha Allah. Ukimshirikisha Allah yatakukuta tu ya kukukuta, na siwezi kukusaidia chochote katika kukuondoshea adhabu ya Allah. Kwa hiyo salama yako ni kukubaliana naye. Silimu baba yangu. Wala amliku laka shay'an, wala mimi similiki kwa ajili yako chochote, ghaira listighfari, zaidi ya maneno tu ya kumuomba Allah msamaha. Naweza nikamwambia Mola wangu msamehe baba yangu, kama alivyonukuliwa kwenye Suratu Shuara, waghfir li abi, Mola wangu msamehe baba yangu, innahu kana min adhdallin, baba yangu ni katika wapotovu, msamehe, ulainishe moyo wake, akubaliane na haki. Maneno tu ndo ninayomiliki. Kwa hiyo juhudi zote Ibrahim kamaliza, baba yake hakukubali kusilimu, na katika waliomtia motoni na baba yake alikuwemo, maana yeye ndo kiongozi wa dini yao ya kuabudu masanamu. Kwa hiyo walikubaliana, akiwemo na baba yake, wakasema katika kutoa maamuzi baada ya kujadiliana nini tumfanye kijana huyu, walisema ahriquhu, mchomeni moto, wansuru alihatakum, na munusuru miungu yenu. Yani miungu inanusuriwa na watu, badala ya Mungu kuwanusuru watu viumbe wake, viumbe ndo wanainusuru miungu yao. In kuntum fa'ilin, kama mnaamua jambo la kufanya, basi jambo la kufanya atiwe motoni akiwa hai. Lakini Ibrahim mwenyewe kajitahidi kiasi cha kutosha, akimpenda mzazi wake, lakini mzazi hakutaka kubadilika, kafa na imani yake ya ushirikina ya kuabudu masanamu. Alafu aya ikarudi kutupa nukuu za waumini walioishi na Ibrahim. Rabbana, ewe Mola wetu, alaika tawakkalna, sisi tunategemea kwako. Rabbana alaika tawakkalna, Mola wetu sisi tunategemea kwako, tunakutegemea. Alaika i'tamadna, tumetegemea kwako, fi jamii umurina, kwenye mambo yetu yote, mambo yetu yote ya dunia yetu na akhera yetu tunamtegemea Allah. Wa ilaika anabna, na kwako tunarejea. Tunatembea tukijikwaa, tukienda sivyo, tunatafuta njia ya kurejea kwako, tunarudi kwako. Wa ilaika rajana wa tubna. Anabna maana yake ilaika rajana, tunarejea kwako, watubna, na tunatubia baada ya kufanya makosa. Tukijishtukia tumekosea, basi tunarudi kwako kwa kutaka toba.
na usituwekee vikwazo na mapingamizi, tukubalie toba yetu. Wa ilaika almasir, na tuna uhakika maisha ya dunia ni ya mpito. Tukimaliza umri wetu wa duniani tunarejea kwako. Tunaamini kiama kipo, utatuhisabu, utatulipa. Yote haya tunaamini. Kwa hiyo tunaomba utufanyie wepesi, ulainishe nyoyo zetu. Tunapofanya makosa tukirejea, usituwekee vikwazo, kubali toba zetu, kwa sababu duniani ni mapito na tukipita duniani tunarejea kwako. Wa ilaika almarji'u wal maadi, kwako wewe Allah ndiyo marejeo yetu na ndiko mahala ambako baada ya safari ndefu ya maisha tutafikia, fi dari al-akhira, kwenye maisha ya akhera. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, inna Ibrahima, hakika ya Ibrahim, waada abahu, alimuahidi baba yake, bilistighfari, atamuombea msamaha. Hakumuombea, alimuahidi baba yake atamuombea msamaha, kama fi surati Maryam, kama ilivyosemwa katika suratu Maryam. Qala, kwenye suratu Maryam amenukuliwa Nabii Ibrahim akisema, saastaghfiru laka rabbi, nitakuombea msamaha baba yangu kwa Mola wangu. Saastaghfiru laka, nitakuombea rabbi kwa Mola wangu. Innahu kana bi hafiya, hakika Mola wangu mimi ananijali sana, ananisikiliza sana, nikimwambia langu hajanirejesha nyuma. Kwa hiyo hebu baba yangu jirekebishe, nikuombee msamaha. Ndio ile iliyozungumzwa kwenye suratu Tauba, ma kana istighfaru Ibrahima li abihi, haikuwa istighfari ya Ibrahimu ya kumwombea baba yake illa an mau'idatin, isipokuwa ni ahadi tu alimwahidi. Hajamuombea, alimuahidi nitakuombea msamaha. Waadaha iyahu, ilikuwa ni ahadi ambayo Ibrahim alimuahidi baba yake, nitakuombea. Lakini muda umeenda, ukorofi ukazidi. Falamma tabayyana lahu, ilipombainikia Ibrahim annahu, kwamba huyu baba yake aduwwun lillahi, ni adui wa Allah, tabarraa minhu, akajiachia, akaachana naye, akajitenga naye. Wastaghfara lahu bilqawli fi'lan kama fi surati Shuara. Lakini kuna mahala pengine ni kweli Ibrahim alimuombea msamaha baba yake, practically aliomba msamaha kama ilivyonukuliwa kwenye suratu Shuarai. Kwenye suratu Shuarai Ibrahimu alisema kumwambia Mola wake, waghfir li abi, ewe Allah msamehe baba yangu. Waghfir li abi, na umsamehe baba yangu, innahu kana min adh-dhalin, baba yangu ni katika wapotovu, hajafahamu hidaya bado. Kwa hiyo inawezekana tukaichukua maana hii ya istighfari yake ni kumwomba Allah aulainishe moyo wake, akubali imani iendane na maombi aliyomwombea, na Allah ndiye anakuwa anasarifu nyoyo. Sasa Allahumma musarrif alqulubi wal absar, ewe Allah ambaye ndiye mwenye uwezo wa kuzisarifu nyoyo zetu na macho yetu, sarrif qulubana ila taatika, zisarifu nyoyo zetu zikubaliane na kukutii, zipende kutekeleza maagizo yako. Kwa hiyo alimwombea msamaha, lakini alimwombea msamaha akiwa na tamaa, labda kwa kumwombea kwake Allah ataulainisha moyo wake na arudi kwenye haki. Lakini alipoona muda unaenda na hataki kurudi, akaachana naye. Wa kullu hadha, na yote haya, kana rajaa islamihi, aliyafanya kwa kutarajia Ibrahim kusilimu kwa baba yake. Alikuwa anatumai Allah anao uwezo wa kumrekebisha, kumlainisha, akaurekebisha moyo wake ukakubaliana na imani. Kullu hadha, yote haya aliyoyafanya ya ahadi Na hii dua aliyoomba kweli ya kumwombea msamaha, kana rajaa islamihi, ilikuwa ni matarajio yake, huenda baba yake akafahamu haki akasilimu. Thumma rajaa an dhalika, lakini baadaye muda uliposonga akaachana na tabia hiyo ya kumwombea. Lamma tayaqana kufrahu, alipojiyakinishia baba yangu ni kafiri asiyetaka kubadilika, akaachana naye, hakumwombea tena. Kama fi surati Tauba, kama hiyo iliyozungumzwa kwenye suratu Tauba ambayo ndo tumeshainukua. Wama kana istighfaru Ibrahima liabihi, kwenye suratu Tauba, haikuwa ile istighfari ya Ibrahimu aliyemuombea baba yake illa an mau'idatin wa'adaha iyahu, isipokuwa ilikuwa ni ahadi tu aliyomwahidi baba yake, ukisilimu mambo yako yatakuwa ni mazuri, Allah atakusamehe yote yaliyopita nyuma. Falamma tabayyana lahu, lakini ilipombainikia Ibrahim annahu aduwwun lillahi, kama baba yake ni adui wa Allah, tabarraa minhu, aliachana naye. Ni aya 114 ya sura ya 9. Kwenye aya yetu hii ya Suratul Mumtahina tunanukuliwa maneno ya waumini walioishi na Ibrahim. Rabbana, ewe Mola wetu, la tajalna fitnatan lilladhina kafaru, walisema waumini waliomwamini Ibrahim. Rabbana la tajalna fitnatan, Mola wetu usitujalie sisi tukawa fitna, lilladhina kafaru, kwa wale waliokufuru. Ai, maana yake la tusallituhum alaina, usiwasalitishe kwetu wakatutesa, tukinge na shari zao. Hawa waja wako wako vibaya na sisi, wao wengi wana nguvu, wana dola, sisi wachache na dhaifu, hatuna chochote. Kwa hiyo usiwasalitishe kwetu wakatuadhibu. Fitna ni mateso wakati mwingine. Kwa hiyo tunajikinga kwako na mateso ya waja wako hawa makafiri. La tusallituhum alaina, usiwasalitishe kwetu hawa makafiri. Fayaftinunana, wakatufitini, wakatutesa, an dinina, mateso ya kulazimisha tuachane na dini yetu. Biadhabin, kwa sababu ya kutupa adhabu, la nutiquhu, ambazo hatuziwezi. Yani kafiri hana mipaka katika kuadhibu. Anaweza akachukua pakari akakamata kucha hii akaivuta kavu kavu bila ganzi, wewe ukapiga kelele unalia, yeye anacheka. Si umetaka mwenyewe? Na bado tutakuonyesha. Anachomoa na nyingine. Yani unapewa mateso ya muda mrefu. Haya yataisha ukikubaliana na sisi. Na wao washaambia sisi na nyinyi hatukubaliani. Kwa hiyo wameomba msaada kwa Allah, usitupe adhabu kupitia hawa waja wako, usiwape uwezo wa kututesa kwa sababu ya dini yetu, ili watufitini tuwachane na dini yetu. Ukiwa mwepesi unasema kama Uislamu wenyewe ndo huo, mimi basi siyawezi haya, basi utakubaliana na watu. Watakavyofanya utafanya, watakavyokuamrisha utawatii. Lakini huku kwa Mungu ukiamrishwa hutii kitu, na utakatazwa huachi, kwa sababu ulichokatazwa huku hawa wanakuamrisha ukifanye, ulichoamrishwa huku hawa hawakipendi, wanakwambia hicho kitu si hatutaki. Sasa uchague moja, uchague amani yako ya duniani, lakini akhera uende motoni. Ndo maana yake. Na ukitaka amani ya akhera ukubali shida na hawa jamaa hapa duniani, lakini angalau mlango upo wa kuomba msaada kwa Allah, usitufanye tukawa tunaingia mikononi mwa waja wako wakatufitini, fitna ambayo italazimisha tuwachane na dini yetu. Rabbana la tajalna fitnatan lilladhina kafaru, ai maana yake rabbana la tusallituhum alaina, Mola wetu usiwasalitishe makafiri juu yetu, fayaftinunana, wakatufitini, au fayaftinuna, wakatufitini, an dinina, ili kutuachisha na dini yetu, biadhabi la nutiquhu, kwa kutupa adhabu ambazo hatuziwezi.
Na adhabu wanazo na hazina mipaka. Wakala Mujahidun, na amesema Mujahid, la tuadhibna biaidihim. Tafsiri la tajalna fitnatan lilladhina kafaru. Mujahid katafsiri hivi, rabbana la tuadhibna biaidihim, Mola wetu usituadhibu kwa kupitia mikono ya makafiri. Maana Allah ndo anaye authorize kila kitu. Anaweza kuwaachia wao wakawakamata, wakawaadhibu, wakawatesa, wakawafanya kila kitu. Yaani inaweza kukuchukua siku 5 6 unauliwa kidogo kidogo. Huko tumepita sehemu unawekewa kalamu kwenye vidole, kalamu hizi za kuandikia zinawekwa huko, alafu vidole vyako vinafungwa hivi, unawekwa hapa juu ya meza, unapigwa huko kwa kigongo kikali, vinapanguka viungo vyote hivi, unabaki alafu mtu anacheka, wewe unalia, yeye anacheka, nakwambia unasemaje? Linachukuliwa plastiki hili kama la dumu au chupa ya maji, linachomwa moto, ule ute wake ule unadondoshewa wewe kwenye nyama, pajani, matakoni, unasemaje? Inachukuliwa pasi ile inawekwa kwenye umeme pale, na inawekwa mpaka mwisho pa kupigia kitambaa cha pamba, unapigwa nayo wewe mtu. Sasa kafiri anabakisha nini? Hana kitu ambacho hawezi kufanya. Sasa hawa waliomba kwa Allah wapunguziwe mengine, wasiteswe kiasi hicho na makafiri kwa sababu ya dini yao. Lakini makafiri wanaweza, wanafanya chochote, sababu hawana dhambi wao, hawaogopi dhambi, hawaamini kama kuna maisha baada ya haya. Dunia imewaelekea, wanafanya chochote. Kwa hiyo maana yake rabbana la tajalna fitnatan lilladhina kafaru la tuadhibna biaidihim, Mola wetu usituadhibu kwa kupitia mikono ya waja wako hawa makafiri. Wala biadhabin min indika, wala usitupe adhabu inayotokana na wewe mwenyewe. Fayaqulu, wewe unaweza ukatuadhibu, lakini adhabu utakayotupa wewe, makafiri watasema lau kana haulai ala alhaqi, kama hawa wangekuwa dini yao ni ya haki, lama asabahum dhalika, lisingewafika hilo lililowafika. Wanasema wana Mungu, mbona hali zao hivyo? Kwa linakufika la Mungu, hajakushika kafiri, lakini kafiri anapata cha kusema. Sasa anajidai ana Mungu ule, Mungu wake akiombwa si anasikia? Mbona yule pale, si amuombe Mungu wake basi. Sasa haya wameomba waumini, Allah awapunguzie baadhi ya mambo, asiwafanye wao kuwa ni fitna mbele ya makafiri. Maana wanaweza waumini wakapatwa na la Mungu mwenyewe, lakini makafiri wakasema lau kana haulai ala alhaqi, ingelikuwa hawa dini yao walionayo ni ya haki, lama asabahum dhalika, wasingefikwa na haya. Haya yanatokana na Mungu huyo anayemwamini, mbona mwenyewe anawatesa? Kwa hiyo wanaomba hivyo waumini. Waghfir lana, jingine waliloomba, Mola wetu tusamehe. Haya yote wamesema waumini wa Ibrahim, na sisi tukaambiwa tuige. Mnayaonaje? Mazuri mabaya? Mazuri. Linaweza likatokea la Mungu likakufika, lakini tumeambiwa la shay'un yaruddu alqadara illa dua. Katika ulimwengu huu hakuna kitu kinachoweza kuirejesha kadari. Jambo Allah keshapanga alafu liakhirishwe, hakuna kinachorejesha kadari ila dua anayoomba mtu mwenyewe. Kwa inawezekana umemaliza swala yako ya asubuhi, ukaleta adhkari zako za baada ya swala, adhkari za asubuhi, halafu ukaomba mambo kama haya muhimu: salama ya mwili wako, akili yako, maisha yako, harakati zako za kutafuta kazi huko. Kulikuwa kuna mambo ya kufike yashakadiriwa, lakini kwa sababu ya adhkari ulizofanya Allah akakuakhirishia baadhi ya mambo. Dua inasaidia kupunguza au kuondosha mambo ambayo ushakadiriwa ya kufike.
Kwa hiyo haya ndiyo yalikuwa yamo kwenye tabia ya waumini wa Ibrahim. Walikuwa wanasema, wanaomba hivyo, Rabbana, ewe Mola wetu, la tajalna fitnatan lilladhina kafaru, usitujalie sisi tukawa ni fitna kwa makafiri. Waghfir lana, na utusamehe Mola wetu. Rabbana innaka antal azizul hakim, Mola wetu hakika wewe ni mwenye nguvu na una hikma. Ighfir lana, tusamehe, ma farata, yale yaliyokosewa tuliyoyakosea, minadhunubi, katika kutenda dhambi, makosa yetu kwa sababu ya kutenda dhambi tusamehe. Rabbana innaka antal azizul hakim, Mola wetu hakika wewe ni mwenye nguvu ya kufanya jambo lako bila kukwazwa, lakini alhakim, mambo yako yote unayafanya kwa hikma, kila jambo unaliweka mahala pake. Anta ya Allahu, hakika yako wewe ewe Allah, alghalibu alladhi, wewe ni mshindi ambaye la yadhillu man iltaja ilaika, hadhaliliki yoyote mwenye kukutegemea wewe, anayeelekea kwako hadhaliliki. Kwa hiyo sisi tunaelekea kwako, tuhifadhi na kudhalilika. Alhakimu, wewe Allah ndiye hakimu, alladhi, ambaye la yafalu illa ma fihi alkhairi walmaslaha, kwa hikma zako tuna hakika hufanyi isipokuwa jambo ndani yake litakuwa lina kheri na maslaha. Hikma ni kukiweka kila kitu pahala panapostahiki. Maana wakati wengine hata kuua inakuwa hikma, kama tunavyosoma kwenye kisa cha kwenye Suratul Kahfi, kile kisa cha Khidri na Musa. Sanasema fantalaka hata idha laqiya ghulaman faqatalahu, wameenda Musa na mwalimu wake mpaka wakamkuta kijana mdogo, mtoto. Yule mwalimu kamuua. Musa akahoji, akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsi, wewe unaenda kuua mtu safi hajafanya kosa lolote, mtoto huyu malaika hana dhambi, unamuua. Laqad jita shay'an nukra, kwa hakika hapa sijasahau, lakini umefanya jambo baya bwana. Mimi mnakutegemea kwamba ni mtu mwenye maarifa, hata mtoto mdogo kama huyu unamuua. Lakini akamwambia, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, si nilikwambia wewe kijana huwezi kuwa na ustahimilivu kwenye mambo yangu. Wewe una mambo yako ya utume uliopewa, lakini na mimi nina mambo yangu niliopewa. Haya ni majukumu yangu ya idara maalum. Alipokuja kumpa ufafanuzi akaambia, wa amma alghulamu, ama yule kijana niliyemuua, fakana abawahu mu'minaini, wazazi wake wawili baba na mama walikuwa ni waumini wazuri tu kwa Allah, wacha Mungu. Fakhashina, tukachelea kwa kuwepo mtoto huyu, an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, huyu mtoto ndo angekuwa sababu ya kuwaingiza wazazi wake kwenye upotovu, wangeachana na dini kwa sababu ya mtoto huyu, na badala ya imani yao na ucha Mungu wangemkufuru Mungu kwa sababu ya mtoto huyu. Mtoto wao ndo wenyewe ndo huyo huyo, wanampenda kweli kweli, lakini huyu mtoto kafiri. Huyu mtoto tangu kazaliwa kafiri. Na wazee kwa mapenzi yao kwa mtoto, angelikuwa huyu mtoto hana baya kwao, wangemridhia kwa kila analolitaka, mpaka dini yao msimamo wao ukaondoka, huyu mtoto akawatia kwenye ukafiri. Tumemuondoa huyu kwa kusitiri imani ya wale watu wawili, ni muhimu. Na huyu mmoja kwa sababu kaondoka tahta albalighi, hajafika kwenye umri wa taklifu, Allah mwenyewe anajua. Si mnaona hiyo ilivyonyoka? Ni hikma ya Allah. Kwa hiyo na waja wake huwapa majukumu tofauti, fanya hivi. Imani ya hawa wawili muhimu, lakini itabomoka kwa sababu ya huyu mtoto mmoja. Faradna, kwa hiyo tumemuua huyu Musa, tulikusudia an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma. Maadamu wazazi sasa hivi wako vizuri kwenye imani na uchamungu, wakipata taarifa mwananu kauawa, watasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baadaye wasingekuja kuipata hiyo.
Wakisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allah atawabadilishia, atawapa watoto wengine au mtoto mwingine bora zaidi kuliko huyu. Kwa imani atakuwa na imani, wa aqraba ruhma, na awe na huruma na wazazi wake. Huyu khabithi aondoshwe, ili wazazi watakapotekeleza ile sunna inakuwa ni sababu Allah kuwapa mtoto mwingine mwema. Mama Umu Salama alifiwa na mumewe na alikuwa anampenda sana mumewe. Alipokufa Abu Salama, Mama Umu Salama akaomboleza. Hakuomboleza ile iliyokataliwa na sharia, yani kapatwa na msiba mkubwa. Mashoga zake wakenda wakamwambia, tumemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema mwenye kuondokewa na mtu akisema maneno haya, basi Allah humbadilishia msiba wake akapata kheri, kitu bora kuliko kilichomtoka. Hakuamini yule mama, akasema wa ayu rajulin afdalu min Abi Salama, nye mnafikiri mwanamume gani mimi nitampata awe bora kuliko Abu Salama? Abu Salama alikuwa ni mume wangu, mtu kanyoka, hakuna mtu mwingine bora kuliko Abu Salama katika dunia hii. Yani mapenzi yana wazimu wake. Mtu kama kaolewa na mtu ndo huyo huyo kampenda, atasema dunia nzima hakuna mtu kama huyo. Lakini madam kasema Mtume nitasema. Akasema Allahumma ajirni fil musiba wakhluf li alkhaira minhu, Mola wangu nilipe kwenye msiba huu ulionikuta na nipe mwingine bora kuliko huyu aliyeniondoka. Kasema kwa sababu ndo Mtume kasema, siwezi nikapinga. Akasema hayo maneno, ajirni fil musiba, nipe ujira malipo kwa kuvumilia huu msiba. Wakhluf li alkhaira minhu, na mahala pa kilichoondoka nipe chengine bora kuliko hicho. Basi baada ya kumaliza eda, kasikia imekuja khutba, naambia Mtume amekuja kukuposa. Akasema alhamdulillah, ama kweli Mtume ni bora kuliko Abu Salama. Ndo huyu mama yetu katika waumini, mama yetu katika wake wa Mtume, Mama Umu Salama, ndo huyo. Kwa hiyo mambo yanayopangwa na Allah yanakuwa yamekaa mahala pake. Hiyo ndo hikma. Kila analolipanga linakuwa ni jambo ambalo lina kheri na linakuwa lina maslahi kwa waliopangiwa. Ni dua zilizonyooka walizoomba waumini wa Ibrahim alayhi salam. Tunaambiwa na sisi tuwaige, tusiwe tunaendaenda tu hivi vitu, tuwe tunavitia kwenye matumizi. Watikrara nidai, huku kukaririwa nidaa, wito hiyo rabbana rabbana, lilmubalaghati fi tadarrui waljiar, hiyo kukaririwa maneno katika kuomba dua rabbana rabbana rabbana, asema ni katika mubalagha, katika tadarru, unyenyekevu. Unamwita Mola wako kwa unyenyekevu, alafu unamwambia shida zako moja baada ya nyingine. Kwa hiyo unanyenyekea kwake na unamuonyesha kwamba sina pengine ninakotegemea ila kwako Mola wangu. Laqad kana lakum fihim, kwa hakika nyinyi waumini wafuasi wa Muhammad munacho kwa watu hao wa Ibrahim. Laqad kana lakum, munacho nyinyi waumini, fihim, kwa hao waumini wa Ibrahim, uswatun hasanatun, munacho kiigizo kizuri sana. Waigeni kama walivyoishi, mtafanikiwa kama walivyofanikiwa. Laqad kana lakum fi Ibrahima wa man ma'ahu, kwa hakika nyinyi wafuasi wa Muhammad munacho kwa kupitia Ibrahim na waumini waliokuwa pamoja naye, minal mu'minina, katika waumini, qudwatun hasanatun, munacho kiigizo kizuri, fi tabarru'i minal kufari. Moja ni kule kujitenga kwao na makafiri, wamewakataa kwa maneno na vitendo. Sisi mnayofanya nyinyi hatufanyi.
Na hatuwezi kukaa na nyinyi kama hamjakubaliana na haki tulionayo. Ni kiigizo kizuri, igeni. Qala Abu Suudi, amesema mwanawachuoni Abu Suudi kwenye aya hii. Watakriru lilmubalagha, ni kama hiyo iliyosemwa hapo juu. Huku kurejea rejea rabbana rabbana ni mubalagha fil hathi ala liqtidai bihi alayhi salam. Hapa anasema Abu Suudi, watakriru, kurejewa rejewa maneno, ila kad kana lakum fihim uswatun hasana, inarudiwa nayo kama inavyorudiwa kwenye dua rabbana rabbana. Sasa hii kusema laqad kana lakum fihim uswatun hasana lilmubalaghati fil hathi, maana yake Allah anafikisha upeo wa juu kutuhimiza, ole chonde chonde, tabia hii nzuri chukueni. Tunahimizwa na kusisitizwa ala liqtidai bihi alayhi salam, kumuiga yeye Mtume Ibrahim alayhi salam. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, sadara bilqasami, ndo maana inaambatishwa na kiapo. Laqad ni kiapo. Kana lakum fihim, imekuwa kwenu nyinyi kwa watu hawa, uswatun hasanatun, muna kiigizo kizuri sana. Lakini Ibrahimu anakuwa ni kiigizo kizuri liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa mtu anayetaraji kurudi vizuri kwa Allah na akataraji kufaulu siku ya mwisho. Mtu asiyekuwa na malengo hayo hawezi kuiga chochote kwa Ibrahimu. Lakini anakuwa mtu Ibrahimu na watu wake ni kiigizo kwake. Liman kana, anakuwa ni kiigizo kwa yule ambaye yarju llaha, anatarajia kurudi vizuri kwa Allah. Wengine hata huyo Allah anasema hayupo, hawamtambui. Sasa kwa muumini anayemtambua Allah na akataraji akirudi kwake arudi vizuri, amuige Ibrahim na waumini walioishi naye. Wal yaumil akhir, na mtu anayetaraji kufaulu siku ya kiyama amuige Ibrahim. Anayesema hakuna kiyama, tunatishana tu, sawa, atafanya kwa sera za kimagharibi au mila yao ya jadi kwao walikozaliwa. Ibrahim na waumini wake wanakuwa ni kiigizo kizuri liman kana yarju thawaba Allahi taala, kwa mtu anayetaraji thawabu za Allah mtukufu, wa yakhafu iqabahu fil akhirah, na mtu anayeogopa adhabu za Allah huko akhira. Waman yatawalla, anayekataa kufuata utaratibu huu akauweka nyuma ya mgongo wake, fa inna Allaha huwa alghaniyul hamid, aelewe Allah ni mkwasi. Wewe ukikataa kufanya mazuri kama haya, hujamkomoa Allah aliyekuamrisha, aliyekusisitiza. Allah ni mkwasi, hapungukiwi na chochote ukikataa kumtii, au wewe ukikataa kujitayarisha na akhira yako, hujamtia kasoro wala dosari wala hujamharibia chochote wala hujampunguzia kitu Allah. Waman yatawalla, atakayekataa akayapuuza haya maelezo mazuri munayoambiwa muige, basi hajamdhuru yoyote. Fa inna Allaha, kama umeamua kufanya kuyaacha kwa kumkomoa Allah, hakika ya Allah huwa alghaniyu, Allah ni mkwasi, alhamid, na ni mwenye sifa njema. Wewe hata ukimkorofisha humharibii sifa, sifa zake zinabaki kuwa ni nzuri tu. Waman yuridu anil imani wa taati rrahmani, mtu yoyote anayekataa imani na anayekataa kumtii Rahmani, fa inna Allaha mustaghnin, Allah ni mkwasi, ni tajiri aliyejitosheleza, huwezi kumpunguzia chochote wala kumtia hasara. An amthalihi, ni mkwasi Allah, hafanani na hao wanaofananishwa naye. Wa anil khalqi ajma'in, pia Allah ni mkwasi, hafanani na viumbe wote. Kama kwenye ulimwengu wenu kuna matajiri, basi hakuna matajiri hata wakijumuishwa pamoja watakaofanana uwezo na Allah. Allah yeye ni mkwasi zaidi, hahitaji chochote kwa yoyote. Lakini matajiri wenu ni wahitaji kila siku, mpaka vya mafukara wanaiba, hatosheki tajiri wenu. Lakini Allah ni mkwasi, hana hasara. Wa huwa almahmudu, tena Allah ni mwenye sifa njema, anahimidiwa Fi dhatihi wa sifatihi, anahimidiwa kwenye dhati yake mwenyewe na kwenye sifa zake kwa ujumla. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea na aya inayofuata katika darsa ijayo insha Allahu taala. Tumefika aya ya 6 hapo leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. In yathqafukum yakunu lakum a'daa, makafiri wakikutawalieni wakakuzidini nguvu, kitakachotokeza hapo watakuwa kwenu nyinyi ni maadui. Aya ya mwanzo imetuambia tusiwatawalishe, tusiwafanye wakawa viongozi wetu, washauri wetu, waelekezaji wetu. Hawana lamana watakalotuelekeza, hawana kheri watakayotuongoza kwayo. In yathqafukum, wakikutawalieni watu hawa, yakunu lakum aadaa, watakuwa kwenu nyinyi ni maadui. Nyinyi Waislamu mnaoamini Mungu mmoja, mtakuwa kwao ni maadui tu. Na madamu wana nguvu juu yenu, watakufanyishieni tu. Wayabsutu ilaikum aidiyahum wa alsinatahum bisui, watakunyosheeni mikono yao na ndimi zao kwa uovu, kwa shari. Mikono itapiga, kamata, funga, na ndimi zao zitatumika kwa kuwatukana na kuwashutumu, kuwasingizia kwa mambo wala yasiyowahusu. Na jengine, wawaddu lau takfurun, wanatamani lau na nyinyi muachane na hiyo imani yenu mkufuru. Sasa msiwape nguvu, msikubali kutawaliwa na hawa. Lan tanfa'akum arhamukum, nasabu zenu hazitokuwa na manufaa akhera. Wala auladukum, wala watoto wenu hawatowasaidia. Kama mnanufaika nao ni hapa, lakini mkishaondoka hapa kila mmoja na lake. Yaumal qiyamati yafsilu bainakum, siku ya kiyama Allah atakutenganisheni. Wewe na watoto wako hamtoonana, wewe na viongozi wako hamtosaidiana, ikiwa hamkukubali kufata utaratibu wa Rahman. Wallahu bima ta'maluna basirun, na Allah yote mnayoyafanya hapa duniani anaona. Amewachanganya hapa, mnafanya yenu, lakini anaona mnayoyafanya, anayahifadhi na atakuja kuwalipa. Qad kanat lakum uswatun hasanatun, kwa hakika kipo kwenu kiigizo kizuri, fi Ibrahima walladhina ma'ahu, kwa Ibrahim na waumini walio pamoja naye. Muigeni Ibrahim na watu wake. Kwa lipi? Idh qalu liqaumihim, pale walipowaambia watu wao, inna buraau minkum, sisi tumejitenga na nyinyi, tuko mbali na nyinyi na mambo yenu. Wa mimma taabuduna min dunillah, na tuko mbali na hivyo mnavyoviabudia badala ya Allah. Kafarna bikum, tunawakataa, tunakukataeni. Wabada bainana wa bainakumul adawatu, na umeshadhihiri baina yetu na nyinyi uadui. Walbaghdau, na ugomvi, chuki. Abadan, muda wote tutakaoishi hapa duniani tutaishi hivi hivi tu kwa kuchukiana. Hata tu'minu billahi wahda, mpaka mkubali kumwamini Allah peke yake. Hiki ndo kiigizo tulichoambiwa tuwaige. Illa qaula Ibrahima liabihi, isipokuwa musiige kauli ya Ibrahim aliyomwambia baba yake. Hii msiige. Kauli gani? La astaghfiranna laka, wallahi baba yangu nitakuombea msamaha. Hiyo lam ni lamul qasam. Wama amliku laka min Allahi min shay, pamoja na kukuahidi kukuombea, lakini mimi kwa Allah similiki chochote hapa nilipo. Rabbana alaika tawakkalna. Haya ni maneno ya watu wa Ibrahim, walimwambia Mola wao, walikuwa wanamuomba hivi: Rabbana, ewe Mola wetu, alaika tawakkalna, sisi tunategemea kwako, wa ilaika anabna, na huwa tunarejea kwako, wa ilaika almasiru, na tuna uhakika mwisho wetu tutafikia kwako. Tukishamaliza maisha ya duniani, mafikio yetu ni kwako. Kwa hiyo tusailishie, tuwepesishie, tusaidie, tupate mafanikio.
Rabbana, ewe Mola wetu, ni maneno yao hao waumini. Ewe Mola wetu, la tajalna fitnatan lilladhina kafaru, usitujalie sisi tukawa fitna kwa makafiri. Haya ni katika jumla tunaoambiwa tuwaige, walikuwa wanasema hivi. Waghfir lana, na Mola wetu tunakuomba utusamehe. Innaka antal azizul hakim, hakika wewe ni mwenye nguvu na una hikma. Laqad kana lakum fihim, Allah anafungia maneno kwenye paragrafu hiyo. Laqad kana lakum fihim, nyinyi waumini munacho kwa watu hao wa Ibrahimu, uswatun hasanatun, kiigizo kizuri. Lakini Ibrahim na watu wake kwenu watakuwa kiigizo kizuri. Liman, kwa yule mtu ambaye yarju Allah wal yawmal akhir, purposely anatarajia matokeo mazuri kwa Allah na siku ya mwisho. Anataka aende kwa Allah vizuri, awe karidhiwa na apate thawabu za amali njema siku ya mwisho. Waman tawalla, atakayepuuza sera hii ya watu wa Ibrahim ya kumtegemea Allah, kurudia kwake, kumuomba, atakayepuuza hafanyi hivi, hajamkomoa yoyote. Fa inna Allaha huwa alghaniyul hamid, aelewe Allah ni mkwasi na ni mwenye sifa njema, anahimidiwa, hamuwezi kumchafulia jina wala sifa zake. Wallahu aalamu. Tunaishia hapo kwenye aya ya 6 kwa leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam,
Kidogo na swali hapa.
lugha fasaha. Aduwu lillahi, huyu ni adui kwa Allah. Sasa anaweza akawa si mshirikina, lakini ana mambo katika yale mambo yenye kuangamiza na kuyaacha hataki. Mnifahamu vizuri. Sasa ukijua huyu siye hajanyooka, basi wewe achana naye, baadhi ya anga usiingie. Usimfundishe Allah kazi juu ya huyu mtu ambaye hamtaki Mola wake. Umenifahamu? Haya. Wengine huenda kusoma huko duniani, wakirudi wakasema Mungu hakuna. Hakuna Mungu kabisa. Yeye na elimu yake tu na sayansi yake, basi anaishi. Sasa ukiliona jitu liko hivyo, wewe ishi nalo hivyo hivyo lilivyo tu. Ukipata nafasi mpe mawaidha na saha moja moja, lakini huwezi kumshinda kwa hoja. Kama kashindwa mtume na baba yake mwenyewe, hata na sisi baba zetu wakati mwingine wanatushinda. Kwa hiyo wewe ukipata la kumwambia mwambie kwa lugha nzuri, lakini huwezi kumforce akakubaliana na rai yako, na usimforce Allah amsamehe. Wewe fanya juhudi ya kwamba huyu arekebishike. Akisharekebishika akimtambua Allah, una access ya kumwombea kila kitu mpaka msamaha. Lakini kama hamtambui, anakwambia achana naye, usimfundishe kazi, Mola wangu msamehe baba yangu, msamehe nani, hataki. Wewe mwache tu hivyo hivyo. Umenyoka? Haya, inshallah. Naam bwana. Na abu ni baba. Sasa siwezi kuku Azar. Mimi sijui kama ni baba yake mzazi ami yake. Kwa baba yake haikufaa kitu. Baba yake sasa ni mzazi ami au mdogo wake ami, sijui. Tunachojifunza ni kwamba hutakiwi kumwombea mtu mbaya msamaha kwa Allah ikishakubainikia kuwa huyu ni adui wa Allah. Na aya ya Suratu Tauba nimeisoma hapa, ma kana linabii, haifai kwa mtume mwenyewe, wala lilladhina amanu, wala haifai kwa waumini waliomwamini huyo mtume, an yastaghfiru lilmushrikina, kuwaombea msamaha kwa Mungu washirikina, walau kanu abaahum, hata kama watakuwa ni baba zao, Au walau kanu uli qurba, hata kama watakuwa ni ndugu zao wa karibu katika familia, wasiwaombee msamaha kwa Allah min ba'di an yatabayyana lahum annahum ashabu nar, baada ya kushakuwabainikia kwamba huyu kwa hivi alivyoishia ni mtu wa motoni. Sasa huyu ni mtu wa motoni, kakana tauhidi, kakataa Uislamu, ana mambo yake ya ajabu ajabu anatenda, na maneno ya kauli tata anazungumza. Usimwambie Allah msamehe, wewe mwachie hivyo hivyo tu. Naam, mali ya mtu itabaki kwenye tasarufi yake mwenyewe maadamu yuko hai. Siku akifumba jicho tu zitatolewa zile haki za kisheria, wasia au deni, kilichobaki ni mali ya warithi wake. Huyu kawaandikia hakuwaandikia, akishakufa haki ya mkewe itakuwemo, haki za wanawe zimo, za wazee wake zimo, kila anayestahiki kumrithi fungu lake limeshawekwa. Kwa hiyo msikimbilize kufanya mambo kabla ya wakati wake, hairuhusiwi. Huu ujanja tu wa mtu kuita mwanasheria, niandikie hati ya nyumba hii nisije na hivi. Watu wanakuwa na malengo yao binafsi, haifai kwenye sheria kufanya hivyo. Yeye avumilie na maudhi ya mumewe hivyo hivyo, alinde watoto wake. Akishakufa, kama atakufa mwanzo huyo mume, maana usitegemea atakufa mwanzo mume, pengine utakufa wewe. Akishakufa hizo mali zinawarithi. Hamna ubunifu wa mtu kwenye masala ya urithi. Kila mwenye haki yake imeshatengwa tayari, ni kupelekewa tu mwenyewe muhusika. Wallahu a'lam.
Sasa mwalimu, kama hawa kuna watu pia nini?
Inasihi kwa sababu ndiyo yule mtoto hanasibishwi na wewe, lakini huruhusiwi kumuua wala kumkatili, kumfanyia unyama. Kumfanyia ihsani kwenye makuzi yake, wewe utakuwa unapata fungu lako, kumuhisha huyu kiumbe. Lakini sharia inataka asinasibishwe na nasabu yako. Sasa katika ihsani ni hiyo, mtu unaweza ukafanya hiba kwenye mali yako, hii ninamgaia fulani, kwa sababu huyu kama sikufanya hivi haji kupata kitu kwenye mirathi, ataishi vibaya, lakini namwachia na hichi na yeye apate, si tatizo. Huku tena kwenye majumba, mashamba na nini, watarithi wanaostahiki kurithi, lakini na yule kamuwekea kile msingi wa maisha yake. Minazi yake mitatu akiamua atakodisha, kila jide anapata pesa. Hakutaka ataiuza apate msingi, afanye atakalotaka kufanya, hata biashara inaruhusika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.